Kukupa in details. Haya ni makubaliano ya binafsi kati ya sisi kampuni na yeye. Lakini jambo la kwanza, kama ulinisikia mwanzoni wakati nazungumza, nilisema pengine tutatumia sana uwepo wa series yake kwenye kutoa elimu kwa Watanzania. Lengo la series yake ni kutoa elimu kwa hicho ambacho anatoa elimu kwa upande wa series ya kwake, lakini kuweka kibwagizo cha elimu itakayomfaa Mtanzania dhidi ya majanga yanayomzunguka ni jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo kupitia series tu ni jambo la kwanza, lakini tunaamini project nyingi ambazo ndugu Mwijaku ataweza kuinnovate, sisi tutakuwa tayari kusupport, na ndio maana nikatoa rai pia kwa vijana.
Diamond Hotels. Tiffany Diamond Hotels ni kampuni ambayo inamilikiwa kwa 100% na Watanzania. Ni kampuni ambayo ina hoteli tatu, moja iko hapa ambayo ndio hii, nyingine iko mtaa wa Indira Gandhi Morogoro Road, nyingine ipo Mtwara. Tiffany Diamond Hotel tuliona ni jambo jema kuweza kumsapoti Mr. Mwijaku hapa kwa sababu kila ambacho anakifanya kinatugusa hadi sisi Tiffany kama kampuni, kwa sababu unapozungumzia sanaa na utalii ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo tumekuwa tukimsapoti Bwana Mwijaku toka kipindi kile zaidi ya miaka 3 nyuma. Kule Indira Gandhi alikuwa anakuja, tunamsapoti katika nyanja ya accommodation, tunamsapoti kwenye vyakula, venue. Kwa hiyo tumeonelea kwamba kutokana na assessment ambayo tuliifanya, tathmini, kuangalia ni mtu gani ambaye tunaweza tukamsupport katika jamii, bado tukaona Mwijaku ni mtu sahihi kulingana na taswira yake kwa jamii, kwa sababu unapomdhamini mtu unajipa jukumu la wewe sasa kwamba umemdhamini mtu, lakini pia jamii inakuangalia ni nani unayemdhamini. Kwa hiyo tulimwasesi Mwijaku kuanzia kazi zake na mpaka maisha yake, tukaona kwamba ni mtu ambaye anatufaa, kwa sababu kama ni mtu ambaye hatufai, haifai jamii, basi hata kwetu asingefaa. Kwa hiyo mimi naomba vijana ambao wanachipukia kwenye hii tasnia ya uigizaji wajaribu kukopi yale mazuri, yale mema kutoka kwa Mr. Mwijaku, ili wale wanaotamani wawe kama yeye, waje wamzidi yeye, waweze kufikia hizo ndoto zao. Kwa hiyo wito wangu kama alivyosema mkurugenzi ambaye ni mdhamini mkuu wa Bwana Mwijaku kwamba vijana tujaribu kuitumia mitandao kwa tija. Tuitumie mitandao katika namna ambayo jamii itafaidika. Tuingize kipato, lakini uingize kipato katika namna ambayo hujamkwaza mtu, hujamtukana mtu. Uingize kipato ambacho ni halali, hakimwachii mtu maumivu kwamba fulani amepata umaarufu kwa sababu amemtukana fulani. Kwa hiyo hilo naomba sana tulizingatie, na sisi kama Tiffany Diamond Hotels ambao ni wadhamini wenza, tutaendelea kuwa naye Bwana Mwijaku, tutaendelea kumwassess na kumpa miongozo ambayo itamfanya sasa huko mbeleni hata wale wanaotamani kuwa naye waweze kuwa.
Na nikasikia mimi ni nani nisikie wito wao kwa heshima yao walioiweka na investment kubwa wanaofanya kwangu na kuamua kuirudisha tena tamthilia, nikashindwa kuikataa, nikaamua nikubali, na soon nafikiri tarehe 1 itaanza kuruka, watu wataambiwa station gani itaruka, lakini itakuwa mfumo wa TV na YouTube pia itakuwa inaenda. Na hii iwe wito kwa ndugu zangu wasanii wengine au watu maarufu wengine, tusitumie mitandao kujinufaisha, tusitumie mitandao kuropoka au kuwachafua watu. Imekuwa desturi ya Watanzania, mtu anatumia mtandao kuwachafua watu, lakini Kuna watu zaidi wanatuona. Watu kama hawa sijui walipochipuka, lakini walikuwa wananifuatilia, wanaona. Sasa najiuliza, what if kama ningekuwa natumia mitandao yangu kama watu wengine wanavyoitumia, pengine ningeleta picha mbaya, wao wangesingeniona, riziki kaangukia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo iwe chachu kwa wasanii wengine, wasio wasanii ambao wote tupo kwenye mitandao ya kijamii, tuwe na heshima kwenye mitandao ya kijamii kwa kila tunachokifanya. Huu ni wito, mimi nashukuru, huu ni wito, lakini kwangu mimi hiki ni kishindo cha kwanza cha mwaka 2019. Kwanza nasema kishindo kwa sababu sikuwaza kama ipo siku nitainuka kampuni kama hii kuja kunishika mkono na kufanya investment kubwa kwangu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naiona kabisa ni ya mafanikio. Kwa hivyo wasanii wenzangu, tusibweteke, tusinyosheane vidole. Mimi kawaida yangu hata unifanyeje siwezi kukujibu. Huwa nikisema kawaida yangu nimesema, then inalofuata ni wewe kutekeleza tu wajibu ambao nina majukumu. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa za dhati kwenye kupitia kampuni ya Guza Africa. Nafikiri mimi najiona, nitasema si mbora, lakini wapo bora wengi. Lakini kwa kazi ninayofanya na vitu ninavyofanya wakaniona mimi, sina budi kusema alhamdulillah. Na kwa kuwa mimi siku zote nasema ni mtu wa peponi, basi huwa naona hizi ni fadhila za Mungu, kwa sababu tupo wengi. Kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kujinufaisha, kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kivyake, au kila mtu anatumia usanii wake, umaarufu wake kwa njia anayoiona yeye. Mimi natumia umaarufu wangu kuelimisha watu, lakini series yangu pia ilikuwa inaendana na maudhui ambayo ya Watanzania, vitu vinavyotukuta. Na kupitia nguvu ya Guza Africa, hawa ndio ambao walisema hapana, tunataka
Mwijaku tumemteua kama balozi wa Guza Africa Insurance Services, na tumefanya maamuzi haya kwa sababu tumejiridhisha mchango wake katika jamii, na kiuhalisia tumemfuatilia kuanzia series zake alipokuwa akianza, lakini pia hatukuishia hapo. Tumefuatilia maisha binafsi katika mitandao ya kijamii. Tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo anavieleza ambavyo vimekuwa mchango na msaada kwa jamii. Sasa tukafikiri kwa kipaji hicho hicho alichonacho ndugu Mwijaku, pengine tuone ni sehemu sahihi kabisa ya kupitisha elimu ya bima na udhibiti majanga. Na sisi kama kampuni ambayo ina uzoefu wa zaidi ya aina 40 za elimu ya bima na udhibiti majanga, tukaona tumpe kura hiyo turufu Bwana Mwijaku, na kuanzia leo hii kupitia Tanzania kuelewa na kufahamu huduma ya sayansi ya bima na udhibiti majanga. Lakini kama kampuni ambayo tunajishughulisha na masuala ya jamii kabisa kwa 100%, tumefanya research ambayo imetuonyesha asilimia kubwa ya Watanzania hawana elimu sahihi kuhusiana na bima na udhibiti majanga. Nasi tukafikiri tukiwa sehemu ya jamii ili kuwasaidia Watanzania kutatua majanga mbalimbali, ni vizuri tukawafikishia elimu, na tukafikiri njia sahihi ya kuwafikishia elimu ni kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kiasi kikubwa ndiyo iliyo na nguvu kubwa kwa sasa. Na katika kufikiri hilo tulifanya research pia tukajiridhisha kwa baadhi ya watu ambao tulifikiri wangeweza kufaa katika hilo, lakini kura turufu ikamdondokea Bwana Mwijaku, na leo tunatangaza rasmi.